So sijui kama mnasoma pale, mnaweza kusoma pale? Mnasoma, mna macho ya kuona, sio? So tutasoma pole pole. Mnakumbuka vile watoto ile walikuwa wanaifanya. Hatutaki kuwaiga, lakini ni mfano mzuri. Like we are the little friends of Jesus. Una pause. So we are the little friends of Jesus. Let us make more friends of Jesus. We are children. Come, let us follow him, friend. Huh? Tunaenda pole pole. We are the little friends of Jesus. We're pronouncing all the words. Tuko pamoja? Tuko wote pamoja? Nani anajua kusoma Kiingereza? Nani anajua kusoma Kiingereza? Sawa sawa. So acheni kuangalia kule, pale ambapo mtaangalia ni huku. Sawa sawa. We are the little friends of Jesus. Itakuwa hivi. We are the little friends of Jesus. Moja, mbili, tatu. Let us make more friends for Jesus. 1, 2, 3. We are missionary children. 1, 2, 3. Come, let us follow him, friend. 1, 2, 3. Yaani tunaenda alafu tunahesabu nukta tatu alafu tunaanza tena. Sawa sawa? Okay. We are the little friends of Jesus. Wote?
We are the little friends of Jesus.
Hapana, sio nyinyi mnahesabu, mnahesabu kimoyomoyo. Hamwezi kusema 1, 2, 3. Hapana, mnahesabu kimoyomoyo. Moyo moyo. We are the little friends of Jesus. Kwa sauti.
We are the little friends of Jesus. Let us make more friends for Jesus. We are missionary children. Come, let us follow him, friends.
Hapo naona wengine wanadidimia, inaenda chini. Mnataka mseme kwa nguvu ndio iingie katika moyo. Sawa sawa. We are the little friends of Jesus.
We are the little friends of Jesus.
Let us make more friends for Jesus.
Let us make more friends for Jesus.
We are missionary children.
We are missionary children.
Come, let us follow him, friend.
Come, let us follow him, friends.
We are called by Jesus like apostles.
We are called by Jesus like apostles.
We are sent by Jesus to all people.
We are sent by Jesus to all people.
We live and work for Jesus.
We live and work for Jesus.
Come, let us follow him, friends.
Come, let us follow him, friends.
We love Jesus, so we are baptized.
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 We love Jesus, so we pray.
We love Jesus, so we pray.
We love Jesus, so we forgive.
We love Jesus, so we forgive.
Come, let us follow him, friends.
Come, let us follow him, friends.
We have no fear. Angels are with us.
We have no fear, angels are with us.
We are strong. We have the saints.
We are
Let us follow him, friends.
Come, let us follow him, friends.
That is the anthem of the missionary children. Hiyo ndio sala yetu sisi ama wimbo wa watoto wa kimishonari wa kipapa. Kuna changes ambazo tutazifanya hapa. Hebu rudi, lazima uweke friends, friends, friends. Angels are not angles, but angels. Friends, friends. Come, let us follow him, friends. Come, let us follow him, friends. Yes. Angels, capital A. Hasa mngekuwa na kalamu na karatasi mngekuwa mmeshaiandika. Ni vema kila wakati tukienda semina ama warsha yoyote mbebe kalamu, karatasi na Biblia. Biblia ndio sasa ndio silaha ambayo ni muhimu. Tutarudia. Tuko pamoja? Kuna wale wameanza kuishika. Kuna wale ambao wameanza kuishika. Wakati mtarudi Turbi, mrudi Origins na wengine mbaki hapa, hii sala kesho ama kesho kutwa Jumapili, ni vyema msimame na makatekista tafadhali, walimu wetu wasimamishe hawa, waseme sala ya PMC, alafu waseme anthem ya PMC. Kama tukio ambalo limekuwa hapa katika kongamano hili la watoto. Tutasimama tena. Jaribu kusimama wima. Ya? Kusimama wima ni hivi, eh? Jaribu kusimama wima. Angalia kwenye screen. So, hiyo pause ya hapo katikati iko katika moyo. Huwezi harakisha sana, hautaki kuharakisha. Mungu hauharakishi hata kidogo. Simama wima, angalia huku. Wakati unafanya poem, ukifanya utenzi, hauendi kusimama hivi. Nasimama aidha hivi ama hivi. Sasa tuko pamoja watoto wa Mungu, sio hivyo? Ha? Unaweka mikono zako hivi ama hivi. Sasa so nataka mpalize sauti, sauti itoke. Najua tuna barakoa zinatuziba midomo zetu, lakini kuna jinsi ambayo unaweza kutoa sauti itoke. Hapana kuongea chini chini, hapana. Wewe ni mtoto shupavu, mtoto kumbembe kabisa. Wewe toa sauti. Haya, macho yako yawe juu. Kumbukeni muko katika hewa. Jimbo zima na kule Nairobi, hata jana walituona wakaanza kutupigia simu wakisifu kazi ambayo inafanywa huko. We are the little friends of Jesus.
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 Let us make more friends for Jesus.
Let us make more friends for Jesus.
We are missionary children.
We are missionary children.
Come, let us follow him, friends.
Come, let us follow him, friends.
We are called by Jesus like apostles.
We are called by Jesus like apostles.
We are sent by Jesus to all people.
We are sent by Jesus to all people.
We live and work for Jesus.
We live and work for Jesus.
Come, let us follow him, friends.
Come, let us follow him, friends.
We love Jesus, so we are baptized.
We love Jesus, so we are baptized.
We love Jesus, so we pray.
We love Jesus, so we pray.
We love Jesus, so we forgive.
We love Jesus, so we forgive.
Come, let us follow him, friends.
Come, let us follow him, friends.
We have no fear, angels are with us.
We have no fear, angels are with us.
We are strong, we have the saints.
We are strong, we have the saints.
Our Mother Mary guide us.
Our Mother Mary guide us.
Come, let us follow him, friends.
Come, let us follow him, friends.
Now, I'm not going to do it anymore. One of you will come forward here and we'll be reading through this as others follow. Is there anybody who's ready? Kuna yule ambaye ako tayari? Aje hapa mbele, ayasome haya maneno na wengine wanarudia mpaka iingie katika mioyo zetu. Nani ako tayari? By show of hands, come on, come over. Na uiseme kwa sauti kubwa na Kiingereza safi, flowing. Sawa sawa. Na wengine, naona wengine wamebadilika, wameanza kukaa hivi. Eh? Haya.
We are the little friends of Jesus.
We are the little friends of Jesus.
Let us make more friends for Jesus.
Let us make more friends for Jesus.
We are missionary children.
We are missionary children.
Come, let us follow. We are the little friends of Jesus.
We are the little friends of Jesus.
Let us make more friends for Jesus.
Let us make more friends for Jesus.
We are missionary children.
We are missionary children.
We are called by Jesus like apostles.
We are called by Jesus like apostles.
We are sent by Jesus to all peoples.
We are sent by Jesus to all people.
We are live and work for Jesus.
Wewe unaanza kusoma vitu zako. We are live. Eh? Soma chenye unaona, eh? Huwezi soma chochote hapa na unatengeneza Kiingereza yako, eh? When we say people is people, not peoples. Eh? Sawa sawa. Na wacha kutetemeka sababu hao ni watu madada zako, eh? Sawa sawa. Na ukisimama simama wima, ukizunguka zunguka namna hii ni nini? Hatuko kwa deti sasa, sawa sawa. Okay, take courage. Read what you see. You don't just read your own things. Sawa sawa. Haya, asante. Anza tena.
We are the little friends of Jesus.
We are the little friends of Jesus.
Let us make more friends for Jesus.
Let us make more friends for Jesus.
We are missionary children.
We are missionary children.
Come, let us follow him, friends.
Come, let us follow him, friends.
We are called by Jesus like apostles.
We are called by Jesus like
Baptized.
We love Jesus, so we are baptized.
We love Jesus, so we pray.
We love Jesus, so we pray.
We love Jesus, so we forgive.
We love Jesus, so we forgive.
Come, let us follow him, friends.
Come, let us follow him, friends.
We have not fear, angels are with us.
We have no fear, angels are with us.
We strong, we are strong, we have the signs.
We are strong, we have the signs.
Our Mother Mary guides us.
Our Mother Mary guides us.
Come, let us follow him, friends.
Come, let us follow him, friends.
Makofi kwake. Makofi tena. Amejaribu, lakini Kiingereza wakati mwingine sio lugha ya mama yetu, so wakati mwingine inagonga mwamba. Nani atatuelekeza tena vizuri? Nani atatuelekeza vizuri? Nani atatuelekeza vizuri akibomoa Kiingereza vizuri, eh? Watoto wa PMC ni watoto chonjo kweli kweli. Haya, njoo basi wewe. Bomoa kile Kiingereza, eh? Simame hapa kiwima, waambie kweli wewe ni mtoto wa Mama Maria.
We are the little friends of Jesus. We are the little friends of Jesus. Let us make more friends of Jesus. Let us make more friends of Jesus. We are missionary children. We are missionary children. Come, let us follow him, friends. Come, let us follow him, friends. We are called by Jesus like apostles. We are called by Jesus like apostles. We are sent by Jesus to all people. We are sent by Jesus to all people. We live and work for Jesus. We live and work for Jesus. Come, let us follow him, friends. Come, let us follow him, friends. We love Jesus, so we are baptized. We love Jesus, so we are baptized. We love Jesus, so we pray. We love Jesus, so we pray. We love Jesus, so we forgive. We love Jesus, so we forgive. Come, let us follow him, friends. Come, let us follow him, friends. We have no fear, angels are with us. We have no fear, angels are with us. We are strong, we have the saints. We are strong, we have the saints. Our Mother Mary guides us. Our Mother Mary guides us. Come, let us follow him, friends. Come, let us follow him, friends.
Makofi kwake. Tena anaitwa nani huyo? Anaitwa nani? Ado.
Jina ya Kikristo.
Ni Mkristo?
Rosemary.
Anaitwa Rosemary Ado. Asante sana. Makofi tena. Haya, tuketi. Kwa nini anthem? Katika Kenya yetu tuna wimbo wa kitaifa. Tunaujua? Tunaujua wimbo wa kitaifa? Do we know the national anthem?
Yes.
E Mungu nguvu yetu.
Kila mtu anazungumza.
Haya, moja mbili tende. E Mungu yetu.
Nashukuru sana sababu mnajua. Kama mnajua hiyo, sasa watoto wa PMC, hii ndio anthem yetu. Huu ndio wimbo wetu ambao umeelekezwa ulimwengu kote. Na huu wimbo ni kama sala na kuonyesha wewe ni nani. Wewe ni mtoto rafiki wa Yesu. Kumbukeni hapo jana tulielezwa kwamba sisi watoto wa PMC tunamwiga mtoto Yesu. Tunamwiga nani? Mtoto Yesu. Yes, tunamwiga mtoto Yesu. Sababu Yesu alikuwa mtoto kama wewe. Hakuna mwenye amefikisha miaka 33 hapa. Yesu alikuwa mtoto kama wewe. Alipitia changamoto ambazo mtoto yeyote anavyoweza kuzipitia. Alipitia hatari yote. Alicheza na watoto wengine. Aliambiwa na babake fanye hivi. Vile mimi nimewaambia mfanye usafi hapa. Aliambiwa na mamake, hebu niletee, nenda uchote maji niletee. Aliambiwa na mamake, ukileta ujinga hapa mimi nitakuadhibu. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu alikuwa mtoto kama wewe. Usifikirie alikuwa mtoto ambaye hakuwa, pengine alikuwa pia anasumbua nyumbani kama nyinyi vile mnavyosumbua. Lakini mfano wa mtoto Yesu, mtoto ambaye alikuwa anatii mamake, mtoto ambaye alikuwa anatii Mungu, alimtii Mungu, mtoto ambaye alijijua maisha yake yote ni safi, mtoto ambaye tabia yake ilikuwa nzuri, alikuwa na heshima kubwa, mtoto ambaye zaidi ya yote alimpenda babake wa mbinguni. Hata siku moja akiwa na miaka 12 alipatikana kwenye hekalu akafundisha wazee, akijibu maswali yenye wazee hata hawangeweza kujibu. Tumsifu Yesu Kristo. So sisi ni marafiki wadogo wa Yesu, na tungependa pia wengi wetu wawe marafiki wa Yesu. Wakati wengine wanapowaona nyinyi mkiwa na mifano mizuri, ukiwa shuleni, sio wewe ndiye unapatikana na makosa, sio wewe ndiye unachelewa shuleni, sio wewe ndiye unakula zaidi kuwashinda wengine, sio wewe ndiye unawapiga mayowe shuleni. Watu mtavutia wengine waje karibu na nyinyi. Sababu mfano wetu ni mfano wa mtoto Yesu, mtiifu shuleni, nyumbani, katika jamii, katika kanisa. Ukiwa wa kwanza kufika kanisani, kuingia ndani ya kanisa, kwenda kusali, kupiga magoti kusali, huo ndio mfano mzuri. Na tutavutia wengine wawe marafiki wa Yesu. Wewe umeitwa kama mitume. We are called by Jesus like apostles. Umechaguliwa wewe. Kama ni Rosemary amechaguliwa, wewe unaitwa nani? Ha? Agostino, wewe umechaguliwa, wewe unaitwa nani? Ha? Ati? Anna, Agostino, Rosemary, jina lako? Jina Lucia. Nyinyi nyote mmeitwa, kila mmoja na jina lake. Umeitwa kama jinsi Yesu alivyokuwa anaita wanafunzi wake. Tito, Stephen, John, Anna, Agnes. Umeitwa kama jinsi Yesu aliita wanafunzi wake. Sasa wewe mtoto pia, mtoto wa Yesu ama mtoto wa PMC, wewe umeitwa kama Yesu alivyokuwa anaita wanafunzi wake. Ukuje ukae karibu na yeye, usikie joto la Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Usikie joto la Yesu. Hello there. Uko nyuma mnanisikiza?
Ndio.
Ningependa kusikia kelele za kule nyuma, kelele. Ati miau. Sawa sawa. Sisi tumebatizwa. Kuna wengine hapa hawajabatizwa. Wangapi?
Wamebatizwa wote, mikono juu. Wale ambao wamebatizwa. Kwa wale ambao hawajabatizwa, tafadhali jaribu kubatizwa. Kubatiza, sakramenti ya ubatizo inaonyesha upendo wako kwa Yesu, inaonyesha kukubali imani ya Kikatoliki, imani ya kufuata Kristo. We love Jesus so we are baptized. Maneno haya ni maneno ya muhimu sana. We love Jesus so we pray. Nilisema nini hapo nilipo naanza? Kwamba mtoto wa PMC ni mtoto ambaye ni mtoto wa sala. Na nakwambia sala ni za muhimu. Ukisali unapata utulivu wa moyo. Ukisali akili yako inapotelea kwa Mungu. Taabu zako zote unazisahau. Hata mwili una relax. Unakuwa kama mtoto mdogo. Na mwili unapo relax, moyo wako unagonga Mungu peke yake. Mtoto wa PMC ni mtoto wa sala. Usisahau kusali. Kuna wale wengine hata wanasahau wakati wa chakula. Wanasahau kusali wakati wa chakula. Akipewa tu chakula hivi, sababu mate yanateremka tu, anaanza kubomoa tu chakula bila kusali. Sali kila wakati. Unapoanza siku yako, unapotembea, unapokuwa katika malishoni, unalisha wanyama, sali. Sisi tunapenda Yesu, ndio maana tunaomba. Tena tunampenda Yesu, ndio maana tuna wasamehe wenzetu. Nisisikie siku moja eti oh, kijana ama msichana wa PMC amepigana na mwingine. Ni mbaya sana. Wale ambao hawajui kusamehe ndio wanapigana. Na ndio maana unasikia watu wamepigana kule, watu wameuana kule, sababu hawajui kusamehe. Wasamehe wenzao. Hii basi wewe mtoto wa PMC, acha na mshiko mwenzako, songa kule. Mtoto wa PMC ni mtoto ambaye anasamehea wengine, anajua msamaha ni nini. Mtoto wa PMC haogopi chochote. We have no fear, angels are with us. Can we all repeat this word? We have no fear, angels are with us. Together.
We have no fear, angels are with us.
Again, we have no fear, angels are with us.
We have no fear, angels are with us.
Hatuogopi sababu malaika wako na sisi. Kumbukeni kila mmoja wetu ana malaika mlinzi. Kila siku tunasali, malaika mlinzi wangu unilinde katika hatari zote za roho na
William.
za roho na za William, za roho na za
Mwili.
mwili. Tumsifu Yesu Kristo. Tuna malaika mlinzi, lakini kuna wale ambao wanaitwa malaika wakuu. Nani anakumbuka jina la kwanza la malaika mkuu? Archangels. Archangels. Yes.
Gabriel.
Makofi kwake. Tena ingine, sema kwa sauti kubwa wakusikie. Malaika Gabriel.
Malaika Gabrieli.
Makofi tena. Sawa sawa kabisa. That is one of the archangels. Na malaika Gabriel ni malaika wa habari njema. Siku ya kwanza malaika Gabriel alimtokea nani? Msichana Mariamu, akampa habari njema. Malaika Gabriel is the messenger, malaika wa habari njema kwa watu. Mungu ni mema. Haya, malaika mwingine ambaye mnaweza kukumbuka, one of the archangels, inua mkono useme. Malaika mwingine ako wapi huyu?
Nikusikie. Mwalimu ni yupi ana sawa sawa. Unaitwa nani kwanza? Unaitwa nani? Regina. Very good. Regina means the queen. Haya. Ni malaika yupi?
Rafael.
Malaika Rafaeli. Tuseme malaika Rafaeli. Makofi kwake. Makofi tena. Malaika Rafaeli ni dawa ya Mungu. Dawa ya Mungu. Yeye ndiye anatupigania. Wakati sisi ni wagonjwa, malaika ambaye anatulinda ni malaika Rafaeli. Wakati huo wa corona, malaika Rafaeli yako kazi kweli kweli. Hakuna mtoto wake mmoja mwenye atakufa. Sisi hatutakufa hapa. Malaika Rafaeli yako job kweli kweli, anagangana na corona kweli kweli. Ndio tunaweka barakoa, tunafanya sanitization, tunachekiwa temperature, lakini malaika Rafaeli ni dawa ya Mungu. Ni dawa ya Mungu. Haya, malaika watatu, archangel mwingine nani atakayeinua mkono? Yaani nyinyi hamjui archangels. Very good, naona mmoja pale. Naja, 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 kuja tukutane. Kuja, njoo, njoo, njoo tukutane haraka. Sawa sawa. Hii malaika ni nani?
Mikaeli.
Malaika Mikaeli. Malaika Mikaeli ni nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kati yetu kuna Mikaela. Kama unaitwa Mikaela, simama. Simama. Mikaela sio mchezo eh? Kama unaitwa Mikaela simama. Alikuwa ni Mikaela. Kuna ile ambaye anaitwa Michael. Michael ama Mike. Kuna ile ambaye anaitwa Raphael. Raphael simama. Ako wapi Raphael? Simama. Amesimama wapi? Si usonge karibu mwalimu. Raphael. Haya, kuna ile ambaye anaitwa Gabriel ama Gabriela. Ako wapi Gabriela? Gabriel ndio huyo, kamera inakuangalia, simama. Haya, kuna Rafaela msichana. Rafaela. Rafaela. Wewe hamuna majina nyinyi. Wewe unaitwa nani? Sema jina lako.
Gabriel.
Gabriel. Na wewe?
Gabriel.
Gabriel. Na mwalimu? Rafael. Hakuna msichana anaitwa Mikaela hapa? Ama Michael? Eh? Majina safi kabisa ni majina ya malaika. So wewe ujue kwamba wewe una jina la malaika Gabriel. Malaika Gabriel yeye ndiye alileta habari njema kwa mtoto, kwa mama Maria ili apate mtoto Yesu, mama wa Mungu ambaye Mungu ambaye ataukomboa ulimwengu. Rafael ni dawa ya Mungu. Yeye ndiye malaika ambaye anatuangalia wakati sisi ni wagonjwa huko pale kitandani, unaomba huku na huku, malaika Rafaeli anakuangalia hivi, anakusaidia katika uponyaji. Na malaika Mikaeli ni nguvu zake Mwenyezi Mungu. Ni nani kama Mungu? Msifu Yesu Kristo. So ketini sasa, watoto wa PMC hatuogopi chochote. Ndio maana ukisimama hapa hakuna haja ya hapana, simama wima, kila mtu akuangalie bila kuogopa chochote. Ukiambiwa fanya sala, hapana, sitaki, hapana. Unasimama na unafanya nini? Unatoa sala. Mtoto wa PMC haogopi chochote, sababu malaika amemzingira. Kuna ile malaika mlinzi ako na wewe kila wakati, anakupamba pole pole. Mungu ni mwema. Hakuna kuogopa. Pia tuna watakatifu wengine.
Jana tulisoma watakatifu wasimamizi ama somo wa watoto, Mama Maria akiwa mmoja wao, Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, Mtakatifu Maria Goretti. Ni vyema kuwajua hawa watakatifu na kuyasoma maisha yao. Msifu Yesu Kristo. Hao ndio watakatifu wanaotulinda, wanaolinda watoto. So hakuna haja ya kuogopa, sababu na kinga kamili. Kwanza Mama Maria ndio kinga kweli kweli, na ukiwa na rozari, hiyo kinga ambayo uko nayo ni kali. Tumsifu Yesu Kristo. Jana wakati nilikuwa naongea juu ya rozari, ndio ujue kwamba Mama Maria anakinga watu kweli kweli. Jana wakati nilikuwa naongea juu ya rozari, kuna rafiki yangu mmoja askari, senior sergeant, ako Nairobi, anatoka kule Kituruni pale Zakarare, akanipigia simu akaniambia, Father, umeongea juu ya rozari. Akasema rozari ni kinga kweli kweli. Akaniambia, Father, vile nimekusikia hivyo, nataka nitoe ushuhuda wangu. Na akaniambia kwamba kama hangekuwa Mama Maria angezama, angekufa. Na kwa sababu ya imani yake kwa Mama Maria na kwa rozari, yeye aliponea chupuchupu. Namtafuta hapa, anaitwa Dohle. Dohle alikuwa anakuja nyumbani na gari lake Rafo, gari nzuri sana. Hili gari likagonga pavement kando, halafu hili gari likaanza kuroll, lakini yeye hakushika brake. Badala ya kushika brake, akashika hiyo rozari yenye inawekwa pale mbele. Unaona kwa magari kuna rozari zina hang akashika hiyo rozari na akasema kwamba bila alishika hiyo rozari gari ikasimama, na ikasimamia tu mahali ambapo kama angeendelea angeanguka kwenye edge ya kama mita 20. Najua hawezi kuona, lakini alinitumia picha. Alisema, Father, acha nitumie picha. Gari lake ndio hilo linatengenezwa, gari lenyewe ndio hilo limesimama, kando yake kuna mtaro mkubwa kweli kweli, wale ambao wanaweza kuona, najua hamwezi kuona sababu ni mbali. Nakwambia ukisali rozari hakuna jambo lolote baya ambalo linaweza kukufikia, sababu Mama Maria unapoanza tu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Mama Maria ndio hivyo amekuja karibu na wewe, amekuzingira na hiyo nguo yake, anakupatia joto la nguo yake, na watakatifu wengine wote wanakuja wanajumuika hapo. So maana kubwa katika semina hii ni kujua kusali rozari. Najua wengi wetu hatujui kusali rozari, na Marsabit mzima tunasali tu rozari wakati tumekutana watu wengi hivi. Wakati mwingi si mmoja mmoja, kusali rozari mmoja mmoja sio rahisi. Hivi basi wewe ujue kusali rozari, sio tu kuibeba, unaibeba ndio, lakini ujue kusali rozari. Tumsifu Yesu Kristo. Najua nimechukua wakati mwingi. Sijui sasa hivi ni saa ngapi?
Past 10. Ningependa sasa tusimame tena, sababu nilikuwa ninaguzia juu ya huu wimbo. Unaenda wapi wewe? Eh? Yaani ukikaa kidogo dakika 5 utakufa. Kimbia. Mazingira yako yawe safi. Simama imara. Simama imara, umpokee Bwana Yesu. Najua hamjui wimbo. Haya, simama wima. Simama wima. Tafadhali simama wima. Wewe unazunguka zunguka ukienda wapi? Unazunguka zunguka unaenda. Simama wima, niangalieni sasa. Naenda kurudia anthem. Sababu inatakiwa isink katika mioyo yetu. Okay. Kumbuka tuna pause. Hatuna haraka. So nikisema 1 2 3 tuanze na tunaenda pole pole. Sawa sawa? Sasa mimi sitakuwa narudia, ni nyinyi wenyewe. Mna macho muone. Yesu alisema aliye na macho afanye nini? Alisema mna macho lakini hamuoni. Sasa nyinyi mna macho basi fanya nini? Oneni. Haya tuanze. 1 2 3 4 start.
We are the little friends of Jesus. Let us make more friends for Jesus. We are missionary children. Come, let us follow him, friends.
I want a little bit of energy. Hakuna come let us make kama watu hawajakunywa chai. Eh? Mlikunywa chai?
Ndio.
Aren't you here? We are the little friends of Jesus.
We are the little
Not yet, not yet. Bado haijaniridhisha hata kidogo. Eh? I want a little bit of energy. Weka chini mkono. Acheni kujishika hivi, sauti haiwezi toka ukishika hivi. Wakati tunafanya utenzi lazima usimame imara. We are the little friends of Jesus. Let us make more friends for Jesus. We are missionary children. Come, let us follow him, friends. We are called by Jesus like apostles. We are sent by Jesus to all people. We live and work for Jesus. I want that energy. Tuko pamoja?
Ndio.
Tuko pamoja? I want that energy. Hapana, we are the little friends of Jesus. Come, let us follow him, friends. Ama kuna wagonjwa hapa tuwapeleke hospitali? Sawa sawa. Ukiwa mgonjwa toka nje upeleke hospitali, sawa? But I want that energy. Sawa? Simama wima. Simama wima. Wewe mfupi kuja mbele. Wewe ndio mfupi bwana. Njoo hapa. So I want to see a bit of energy. Sawa? Okay, 1, 2, 3, go.
We are the little friends of Jesus. Let us make more friends for Jesus. We are missionary children. Come, let us follow him, friends. We are called by Jesus like apostles. We are sent by Jesus to all people. We live and work for Jesus. Come, let us follow him, friends.
Very good.
We love Jesus, so we are baptized. We love Jesus, so we
Come, let us follow him, friends. There's a bit of correction there. We cannot say, so we are praying. What is we are praying? That's no English. Huh? So we pray. That's enough. Fine? So, watoto wa Uri East, njooni mbele hapa. Uri East, come forward. Uri East. Okay, wakizubaa, wale wa Uri East wakizubaa, wale wa Turbi wakuje mbele. Hao ni wa wapi? Changamkeni haraka. Sasa Uri East hawachangamki, si mkuje. Piga laini hapa mkiangalia huku, tunataka tuwasikize nyinyi. Nyinyi acheni kelele hapa, sijasema muongee. Simameni. Jumapili nitaambia Father Aurelio kwamba nyinyi mtarecite hii sala kwa Wakristo. Umesikia? Songa huko wewe. Wengine wote kimya. Sawa sawa? Halo, halo. Wengine wote kimya. Tuwasikize wenzetu kutoka. Very good. One, two, three, start.
We are the little friends of Jesus. Let us make more friends of Jesus. We are missionary children. Come, let us follow him, children. We are called by Jesus like apostles. We are sent by Jesus to all people. We live and work for Jesus. Come, let us follow him, friends. We love Jesus, so we are baptized. We love Jesus, so we pray. We love Jesus, so we forgive. Come, let us follow him, friends. We have no fear, angels are with us. We are strong, we have the saints. Our Mother Mary guide us. Come, let us follow him, friends.
Makofi kwao. Tena mmefanya vizuri sana. Endeni. Haya, wa kufuata ni wapi? Mtakatifu John Paul the Second Turbi. Ndio. Turbi, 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 Turbi. Mkizubaa mikono itakuja hapa na itaonyesha kivumbi, eh? Mnataka muonyeshe kivumbi? Yes, Turbi, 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 Turbi. Hapa, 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 hapa. Mtuonyeshe kwamba nyinyi ni watoto safi. Watoto ambao mna nguvu kweli kweli. Haya, simama wima, sio namna hii, namna hii. Ukisimama hivi umekunja mikono, sauti haitoki. Sawa? Nani atachukua microphone? One who will not mislead us. Unasoma tu vitu zako, sijui unatoa wapi kwa hewa. Eh? Teresa? Teresa me? Okay, Teresa. One, two, three, go.
We are the little friends of Jesus. Let us make more friends of Jesus. We are missionary children. Come, let us follow him, friends. We are called by Jesus like apostles. We are sent by Jesus to all people. We live and work for Jesus. Come and let us follow him, friends.
Wacha kusoma tu vitu zako. Soma chenye unaona. So we are baptized. Nini hiyo? Should we give them another chance? Wacha tuone watu wanasema namna gani. Should we give Tulbi another chance? Yes. Because they are reading down things that are not there on the board. And we would like you guys to follow things the way they are written, not the way you think. Huh? Wewe macho inaenda wapi, Teresa? Eh? Ati nini? Ati sababu ya corona wamekaa nyumbani sana wamesahau kusoma. Okay, we give you another chance. Eh?
So this one is, we live and work for Jesus.
No.
We live, not we live.
Not we live.
We live and we work, we live and work for Jesus.
Eh? Sio baptism.
We are baptized.
Baptized. Can you all say baptized? Baptized. Yes, not baptized. Oh, I don't know where. Sawa sawa. Moja, mbili, tatu, twende. Alafu hakuna haraka, naona nyinyi mna haraka sana. Eh? Lazima muende polepole, mna pause. Sawa? Eh? Jumapili wakati Chris atakisha atawaambia Unaenda hapo mbele unasema, "We are little friends of Jesus."
Kuna ujinga sana. Hata
Mpaka kanisa nzima inajua nyinyi ni watoto wa Yesu.
Hapana, sio hujaniambia ni
Moja, mbili, tatu, twende.
We are the little friends of Jesus. Let us make more friends of Jesus.
Jamaa.
We are missionary children. Come, let us follow him, friends. We are called by Jesus like apostles. We are sent by Jesus to all people. We live and work for Jesus. Come, let us follow him, friends. We love Jesus, so we are baptized. We love Jesus, so we pray. We love Jesus, so we forgive. Come, let us follow him, friends. We have no fear, angels are with us. We are strong, we have the signs. Our Mother Mary guide us. Come, let us follow him, friends.
Makofi kwao. Makofi tena. Haya, kikundi cha mwisho, parokia ya Assumption of Mary Maikona. Simameni wote, muje mbele. Njoo mbele nyinyi, pangeni laini. Chungeni, chungeni waya, chungeni waya pale chini. Lucia, nini mbaya na wewe?
Kamera ingekaa kwa iko sawa hiyo.
Nani atachukua microphone? Nani atachukua microphone? Wacha tupee kijana sasa.
Mbona wako wengi aje?
Kwa nini umekaa mbali?
Si hapo ndo kwao. Nimekunywa maji bana, nimekunywa maji baridi. Karibu nikufe bana. Acha boy. Hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa, hiyo imekuja.
We are the little friends of Jesus. Let us make more friends for Jesus. We are missionary children. Come, let us follow him, friends. We are called by Jesus like apostles. We are sent by Jesus
Haya. Haya, ni wakati wa chai. Tunaenda dakika 20 peke yake, tunaenda kwa chai, halafu tunarudi tena mafundisho tumalizie.
Hello. God is good.
Lazima.
Very good anthem for PMC. Very touching. Sasa tupigie Father Tito makofi ya shukrani. Hapana, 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 hapana. Haya, haya, haya. Angusha. Tena. Haya, asanteni sasa. Muda ni kidogo. 20 minutes. For tea break, unaenda huko chai, chap chap unarudi home. Sawa? Shukrani. Vile unakaa, mimi nafurahi leo. Asanteni sana. Chai tunarudi hapo. Sawa?
Ukimaliza mapema urudi haraka haraka, sio lazima 20. Haraka ukimaliza kuja.
Nani?
So hii kitu ibaki ikiwa on.